Asteria Express Masawe ni muuguzi mkuu wa Kibaha Mji. Katika wilaya yetu kwa mwaka 2019 tulikuwa tuna vifo vya kina mama 26. Kujiuliza kwa nini, tukaanza kuchambua kifo kimoja kimoja, tukagundua kwamba 75% ni upungufu wa damu, wana damu kidogo au wanatoka na damu nyingi wakati wa uzazi. Tukasema kwa nini, hebu tutafute njia ya kutatua hilo tatizo. Tukaanza kuwaita kina mama kundi moja moja, tunawafundisha na zaidi tukawa tunaelekeza kuhusu juisi ya beetroot ambayo inaongeza damu kwa wingi. Kwa hiyo ikawa tunawafundisha, tunafanya pamoja, tunawapa wanakunywa pamoja na sisi, halafu tunawaambia waende wakatengeneze. Kwa hiyo beetroot imekuwa ni dawa, ni jibu kwa upungufu wa damu kwetu hapa Kibaha. Kwa hiyo 2020 kina mama walifariki 11 kutoka 26 mpaka 11, na 21 akazidi kupungua mpaka 8. Tunapotengeneza, unachukua beetroot kama hii, unachanganya na tangawizi kipande kama hiki, unasaga aidha kwa kutumia blender au vile vya kukalulia vya karoti vinatosha kuweza kukupa juisi. Na mwisho unaweza kuchanganya na limao kama kijiko kimoja, unakamulia. Ukisha kamua hivi, ina maana kwamba inatoka glasi moja ya juisi. Mama akinywa asubuhi, mchana na jioni, ndani ya wiki anaongezeka damu ya kutosha. Tumepeleka vipimo TBS baada ya kuona kwamba ni nini hasa kilichomo. Tumekuta ndani kuna madini ya chuma ya kutosha, kuna magnesium, kuna potassium na kuna calcium. Kwa hiyo inaongeza damu kwa wingi. Na mama wa kwanza tulianza naye alikuwa na damu 7. Amekuja kujifungua akiwa na gramu 14. Wengine walianza na 8, wamefika mbali. Yaani kila mtu damu inaongezeka. Ushauri wetu ni kwamba tumia mchanganyiko huu wa juisi iweze kuongezeka damu. Hatuna haja kuhangaika na mama wengi wanakufa kwa ajili ya upungufu wa damu, wakati tunaweza tukaongeza kutumia vyakula vyetu tulivyo navyo. Watu wanapata ajali, wanakuwa na damu kidogo, tunashindwa kuokoa maisha yao. Lakini mtu akiwa na damu nyingi inakuwa ni jibu. Anakuwa na vimelea vingi vya kuweza kusaidia damu kuganda. Akina mama wengi wajawazito wanakula udongo, wanatumia mchele kwa sababu wana upungufu wa madini chuma, lakini akitumia beetroot hilo tatizo linaondoka. Kwa hiyo tunawaalika kina mama wote na wote wanaonisikia watumie juisi hii ya beetroot. Hii beetroot huipiki wala huimenyi. Kama ilivyo, unaosha na kutoa mizizi na kukatakata, na tangawizi nayo huimenyi. Unaisaga kama ilivyo na unapata juisi ambayo inakuwa ni nzito na ni nzuri na huhitaji kuweka sukari, huweki sukari. Ni kama ilivyo, anakunywa na damu inaongezeka. Nenda kajaribu leo, pima HB yako ujue damu yako kiasi gani na uanze kutumia leo. Ndani ya siku 5, 6, 7 mpaka 14 unakuta imeshaongezeka pengine zaidi ya gramu 2. Fanya hivyo, tuwasiliane. Namba yangu ni 0768 25 60 14. Jambo la msingi, tunashukuru serikali yetu. Serikali ya Mama Samia imetuwezesha, imetujengea mahospitali, imetupa fursa ya watu kuwa wagunduzi na kutumia ugunduzi wetu na elimu tuliyopatiwa kuweza kufanya kazi. Tunamshukuru mkurugenzi wetu Minde wa Kibaha Mji, ametupa nafasi, ametuwezesha. Tunamshukuru mganga mkuu wa wilaya yetu Kibaha Mji, Dr. Peter Sanya, anatusaidia sana na anatuwezesha tuweze kufanya kazi vizuri. Na hospitali yetu ya wilaya ya Kibaha Mji tuna nafasi za kutibu wagonjwa bure, wazee tunawatibu bure, tunawafundisha na tunatoa hii elimu kila mahali katika hospitali zetu za Kibaha Mji. Tunatoa elimu hii bure na kila siku tunatoa elimu ili tatizo la upungufu wa damu.